Zari the Boss Lady ana hasira. Ametangaza kuachana na moyo wa kusaidia watu baki ambao anadai humtafuta wakati wakiwa na shida tu. Watu hao ni pamoja na watu wake wa karibu wakiwemo ndugu na marafiki. Hajawataja majina, ila kwa ujumbe huo mzito bila shaka wanajielewa na anaamini jiwe limewagonga wahusika. Star huyo ameapa kuingia mwaka 2020 na maisha mapya huku akiwafananisha watu hao kama kupe. Katika maelezo yake marefu aliyoweka Instagram, mama huyo wa watoto watano ameandika, nitakutafsiria kwa Kiswahili. Tangazo: zile hisia ambazo unajua kila kitu kichafu, kisicholeta maendeleo, kisichozaa matunda, kisicho na shukrani, kisicho na maana, kisichohitajika, tafadhali ongeza maneno kwenye mabano, kinaachwa mwaka 2019. Acha nikuambie kitu usichokijua kuhusu mimi ambacho ni nje ya mitandao ya kijamii. Mimi ni yule rafiki ambaye kila mmoja anaweza kunikimbilia mara zote, kifedha, kihisia, bega la kulilia na mengine. Siku zote huwa nipo hapa kwa ajili ya watu wangu. Lakini da, ujinga huo wa kujifanya Mama Teresa umefika mwisho. Wote wanaweza kunikimbilia, lakini pindi nikiwahitaji wao kamwe siwezi kumuona yeyote, na maanisha yeyote kati yao. Kwa hiyo mwaka 2020 ni kuhusu mimi tu, sio kuwa mbinafsi, hapana. Ni kufanya kilicho bora kwangu mimi Zari, nafsi yangu na ustawi wangu. Nimebaini natakiwa kuilinda nafsi yangu kwanza. Siwezi kuendelea kuvunja mgongo wangu na kuchangia mkate na watu ambao hawanisaidii chochote. Kama usiponisikia kamwe kuanzia mwakani, basi fahamu nimekupa ua jeusi kimya kimya. Ndani ya mabano, sikiliza wimbo wa Black Roses wa Trey Songz. Iwe familia, marafiki, wafanyabiashara wenzangu, yeyote, imetosha. Nitachukua nguvu yote hiyo kwa kazi za misaada. Wananihitaji zaidi kuliko kupe. Mnachofanya ni kuninyonya tu damu. Mnategemea vipi niendelee kuwa kawaida wakati hamnitafuti? Mama yangu alifariki, baba yangu, ndani ya mabano, huu ni mkasa wa siku nyingine, ila bado nahitajika kuwa wote mama na baba kwa wanangu na kusimamia taasisi za kielimu mbili miongoni mwa zile kubwa Afrika Kusini, kuijali familia yangu nyumbani ninakotoka na kusahau maisha yangu mwenyewe na ya kijamii, ndani ya mabano, kwa kuwa sina maisha ya faragha. Damn. Ninapokuwa hapa nikimjali kila mtu na mahitaji yao, swali kubwa linabaki, nani anayenijali mimi? Ndani ya mabano, msimuingize mwanaume wangu katika hili. Ndiyo, hiyo ndo pointi yangu. Nyinyi mnadhani yuko vizuri, anajiweza. Mimi ni binadamu na ninachoka pia. Nimemwambia Bei jana kuwa wakati mwingine nahitaji salamu tu, unaendeleaje? Watoto hawajambo? Jumbe za aina hiyo au kadi na maua, boksi la chocolates na vingine kutoka kwa wale wanaoitwa watu wangu. Vitu rahisi katika maisha. Nimechukuliwa poa kwa muda mrefu. Ujumbe mzito kutoka kwa Mama T. Una lipi la kusema katika waraka huo? Tupia komenti yako hapo chini ili twende sawa.